Si mnajua mimi nimefanya harambee sana. Nimefanya harambee ya kina mama hapa, nikafanya harambee ya vijana, nikafanya harambee ingine, mpaka mzee ya kitendawili akaanza kulalamika. Oh, mbona huyu deputy president anatoa wapi pesa? Oh, sijui amepatia milioni 2 nani? Sijui amepatia milioni 2 mama mboga. Nataka nimwambie bwana kitendawili, wewe si mtu maskini. Kwani mtu ya kitendawili maskini? Hii pombe yote inakunywa hapa na vijana wamezama, si inatoka kwa kampuni yake hapa Kisumu? Sasa wewe bilionea unakuja kulalamikia bilioni 2? Bure kabisa. Na mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha uchoyo. Pesa yako unaenda kujenga sijui nyumba Dubai, sijui unaenda kununua nyumba London. Mama mboga akipata pesa kidogo unapiga nduru kutoka asubuhi mpaka jioni. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, hiyo milioni 2 unalalamika ati William Ruto sijui ametoa wapi. Hiyo milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Ndio muwache kiburi na madharau. Kenya siyo yenu peke yenu. Kenya ni ya Wakenya wote. Ama namna gani watu wa Shinyalu? Tunaelewana? Tuko pamoja? Jambo la tatu, tunawaambia tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Kama ni kilimo ya sukari, kama ni kilimo ya miwa, kama ni kilimo ya maziwa, kama ni kilimo ya mahindi, tuteremushe bei ya mbolea ikuje 2,500. Saa hii bei ya mbolea ni shilingi 7,000. Tunaelewana? Na tuwasaidie wakulima wazalishe chakula ya kutosha, wazalishe mazao ya kutosha, ili waweke pesa mfukoni, watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Na jambo la nne, tunasema kama Kenya Kwanza, kabla ya Disemba mwaka huu, mwaka gani? Kabla ya Disemba mwaka gani? Mwaka huu, kila mmoja wenu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Na yule ambaye huna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia, ili kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Hiyo ndio Kenya ya usawa ambayo Moses Wetangula anatafuta, ambayo Omwami Musalia anatafuta, ambayo mahasla wote wanatafuta kwa Kenya hii. Watu wa Shinyalu, tunaelewana? Mko tayari tutengeneze serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida? Mko tayari? Muli tayari? Ule mtu ya kitendawili amesumbua nyinyi sana, lakini mwaka huu atajua hajui. Ama nyinyi bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Shinyalu bado mko na biashara na mtu ya kitendawili?